Wakaji wa kata Kanina, Senka na Hewa Bora wanaendelea kusumbuka kwa kupata maji safi. Inabidi wafanye kitaarifa njo wapate maji na kupanda juu ya lundo ya udongo ya kampuni Komis. Ni huko wanakutana na ajali mbalimbali. Wakaji wa kijiji cha Bula na kata Golf wanafunua kasirani yao kwa ukosefu wa mwanga wa umeme, hata kama makampuni nyingi inawazunguka, lakini wao wanakosa umeme, hasa zaidi huko kijiji cha Bula. Ni hapo wanapiga yowe kwa viongozi ili nao vilevile wapate umeme. Mengi zaidi mtaifata katika uketo wa habari. Usalamu alaikum mahali popote mlipo, karibu kufuata taarifa ya habari katika lugha bora tukufu za Kiswahili. Moja kwa moja tufungule kurasa wa habari kama vile mlivyofuata katika muktasari wake. Wakaaji wa kata Kanina, Hewa Bora pia vilevile na Senka wanaendelea kusumbuka kwa ukosefu wa maji safi na bidi wafanye taarifa kwa kuweza kupata maji hiyo. Ni hapo wanajielekeza kwenye eneo ya kampuni Komis na wanaendelea kupanda katika lundo ya udongo, ni huko juu wanaendelea kupata maji, na hiyo inafunua hasara mengi namna inavyokuwa. Tufuate ripoti. Ukosefu wa maji safi unazidi kuendelea mjini Kolwezi. Ni mfano wa kata Kanina, Senka na Hewa Bora. Hiyo ni mfano tu, hata kama kuna kuwa visima nafasi mmojawapo, lakini havitoshi. Bomba zao ni zenye kukauka, nao ni sharti kupata maji safi. Watu wanafanya iwezekanavyo wapate maji, ndio sababu wanakuwa wanapanda kwenye lundo ya udongo ndani ya eneo ya kampuni Komis. Maji wanaoshota huko iko safi au la?
Atukalake baba na mai tunaponea ni mai ya bashinwa ile bena tuma kwapo ndio ile tunaponea tuina na mai musenka.
Tunahangaika sana tuna mai ya buchafu bushiku natoka ni kedali, hatujui vile tutabifanye.
Mai ya tunakunya ni mai ya bashinwa tu kama bene itumikisha mule ndani jo tunakunya tuyue.
Batoto beko naanza banatoka 3 heures, mana mshangia mtoto de 3 heures jeune fille enarudia 15 heures kula renda ashipate na mai. Tunateswa sana mambo ya mai sana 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 na zaidi.
Tukunangaika japo pale bantu wanashota ile mai ya bashinwa, atuyue kama ni ya bien kama ni ya buchafu, atuyue bantu wanashota mai ya buchafu kule.
Kwa muda huu wakaaji wanatumainia maji ya visima ama ya forage, na visima hivyo havitoshi maji.
Mambo ndio tuletee mai musenka tuna na mai. Batuleteko mai batoneko na shibuluma tuku bantu saa paka vile bantu bote batuleteko mai.
Bakubwa mukini mutoneko omusenga tunabiangaika tubifajie.
Njo pale tunamuomba papa solution atuangaririe kwa problemu ya mai humu mwetu Musenka na Kanina. Hewa Bora tunateswa sana njuu ya mai.
Tekeko mai na shie, patekeko mai.
Watoto wengi weko na kutana hata na kifo wanapotafuta maji, hasa wakati wanapotambuka barabara wanakutana na maajali mbalimbali. Hapo tuko kwenye kijiji cha Bula pia na kwenye kata Golf, hawa wanakosa mwanga wa umeme. Ni hapo wanapiga yowe kwa viongozi ili nao vile vile wapate kupata hiyo mwanga wa umeme, sababu umeme unakuwa nasaidia watu wengi hata kwa kufanya uchuruzi wao ndogo ndogo. Mengi zaidi, fata ripoti.
Wamekuwa na kiu ya kuona umeme kwenye nyumba yao. Wakaaji wa kata Golf pia na kijiji cha Bula wamekosa nguvu. Mapoto ya nkamba ya moto ya umeme imesha kuwekewa, transformateur yenye walipewa na serikali jimboni imesha pia kuwekewa kwenye kabati hii, lakini hata sasa hawayaungiwa kwenye mtandao wa SNEL na ile haifurahishe.
Auparavant tulikuwaka na nani cabine quelque part pour construire. Après avoir construit ka cabine, tuuza ka transfo ka kaloko. Maintenant gouvernement provincial inaangalia kusema ki ka transfo ke kaloko mquartier muku bantu bamingi, anatosha kale ka transfo tulikuwa nako, bantu patia transfo ya munene pale. Hii wakati ma transfo ilikuwa banainstalle transfo, bale beko na moyen ba travailleur bale beko na mamakuta yabo bana kokota mamoto kumanyumba yabo. Shina shi tuliforce tunajisensibilize bantu ba mwi quartier, tunauza ko hii mapoto munaona, tunaweka tunashimika mapoto.
Tunauza ku bali bakwa na kamakuta, tunachanga changa, tunauza kuna partie ya nkamba ile muna inapita vile, tunashuka nayo kwenda na ku cabine, mais hayafika ku cabine hapana. Hii mapoteaux yote inabakia hivi, inabakia haina na nkamba. Tunenda ku bureau ya énergie ku SNEL pour que batusaidie ko na nkamba, banakatala. Beko paka natulanda, banatulaka bya bongo. Jusque là tuna paka na.
Na kwa sasa wanaaminia tu serikali jimboni juu ya kuona moto ya umeme.
Tunamuonesha que atusaidie, kazi munene njo tushakufanya, tunatafuta mapoteaux shi benyewe tunaweka mankamba partie, kazi munene tushofanya ile shakia ni kiloko, atuuzie ko paka hii nkamba inabakia hapa na ile partie ya cabine na ya kushuka ku kansoko ku hii avenue yetu, tupate ko na shi benyewe moto. Hii kazi atufanye que ni njuu yetu shi benyewe, tunasaidia na mitambo.
Kwa ukumbusho, kijiji cha Bula kimepatikana pa makilometa 2 na muji ya Kolwezi na kimezunguka na makampuni ya madini yenye imesha kuungiwa kumoto ya umeme.
Liwali wa jimbo la Lualaba, Richard Muyej Mangez, ametangaza rasmi mipango iliyochukuliwa katika mkutano wa halmashauri ya usalama ulioendeshwa kwenye ofisi ya mji, na huko waliendelea kujadili mpango ule wa majeshi ama askari polisi kuweza kuzunguka usiku utamalizika Jumamosi hii tarehe 18, na wamepinga mkutano ama maandamano yoyote katika eneo nzima ya jimbo ya Lualaba. Mengi zaidi tutaifuata katika ripoti.
Wandugu wakaji wa Kolwezi, tuko mu conseil de sécurité, tunakamata ma décision mingi na tulipenda kumijulisha ma décision ile ni concerner directement. Décision ya kwanza ni ya couvre-feu. Tunapikia waaskari wetu na wapolisie wetu aksanti na waagent ma service wanatumika mzuri, kuko accalmie inarudia. Ni kweli fasi mbalimbali wabandits wengine wanapima, lakini structure yetu ya CCO inatumika mzuri. Mimi nawaza muyasabu numéro ya contact 166. Kama mnaona muko kuko danger, inapashwa kuita immédiatement ile numéro, banaiita hata pasipo maunité ya faida. Après réflexion, à partir ya samedi prochain, tutalever couvre-feu. Donc à partir ya samedi, munaweza kutembea vile munapenda, mais en ordre na kurespecter ma mesure barrière. Kama tunaona ka anarchie kanarudia, tutakuwa obligé tena ya kurudia mu couvre-feu. Ile ni décision ya kwanza. CCO itaendelea, mapatrouille itaendelea, ile tunaita ma roadblock, ile wengine wanaita ma barrière ya wapolisi itabakia. Nafasi ingine ya maquartier ya ngiza ngiza kutoka ma roadblock itafanyika usiku, na kama kuko bantu ya suspect, mushihésiter kuita numéro 166. Décision ya pili inaendelea mambo ya mamarche. Unaweza mlifuata ilipita Kinshasa, kulikuwa maincident mingi, marche ya kwanza, marche ya pili forcée, alors que région ilikuwa ya kataza, na polisi alifanya nguvu ya kuencadrer, mais à un moment ils ont bloqué. Matushi tulishikia mimwimbo ya wale wa vijana contre le président de la République. Tusifuatilishe tu bintu ya bazungu pashipo maana. Si tuko na culture yetu, tuko na tradition yetu. Kwetu chef de l'État, aupende au mupende, au chef coutumier, tunamheshimiaka. Tunapenda ile notion ya respect ibakie. Na kufuata ile ordonnance ya chef de l'État, état d'urgence ingali inaendelea, na ile arrêté ya vice-premier ministre ya kusoutenir ile ordonnance na kukataza kabisa ile mesure ya bantu kujiregrouper plus de 20, si huku Kolwezi, jusqu'à nouvel ordre, marche hatuta autoriser hata kidogo. Donc ma parti politique, ma association iko na intention ya kumarcher, bashipima hata kuandika parce que réponse ni niet. Ni ile communication tulikuwa nayo munene. Na ya mwisho, Covid ingali. Inawaza comité ya riposte itapublier ma statistique na iko napanda mbio sana. Ni matests tunafanya, machiffres yanaanza kuleta boka, tutachunga comité ya riposte ipublier na iweke pa masite yake. Tukuye na angalisho, tubakie mu heshima ya ma mesures barrières. Haina njiaka, inapaswa tukamate ile problème au sérieux. Asante.
Shirika la raia Inayoitwa Cadre de Concertation ya Lualaba imetoa mesali yake ya kusema kuwa memba wote wanaoshiriki kwenye uchaguzi wa presidenti wa tume huru ya uchaguzi ama CENI waketi pamoja mezani, wasikilizane na wapate tena kuendelesha machaguzi hayo. Mengi zaidi tutamsikiliza Presidenti Shadrack anayehusika, yeye ndiye presidenti wa shirika la raia hapa Lualaba wanaoitwa Cadre de Concertation.
Société civile Cadre de Concertation aliwaza que mnaona hii mashiku makelele sana mu pays yetu, na ile makelele haina ya bule, kuko mambo ya mafaa sana, ile inalomba msaada ya bakongomani wote. Ndio kwa maana shie tulianalyser situation ya désignation ya bamembres ya CENI, présidence ya CENI iko na maneno ya mingi, bale benye balichakula beko na kokotana. Alors tuko nawaza que haifai baforcer mamambo, inafai barudie kumeza ya kusikilizana bale benye bapadre balikuwa na ile mamlaka ya kuchakula ule mtu, na kulomba assemblée que inafai abebe ile mambo na responsabilité ya yulu. Shi société civile ya Lualaba tunasema société civile ou bien peuple congolais haina paka mu Kinshasa. Mambo yote tunashipa Kinshasa inabeba ma décision. Na bale benye ba candidats hawezi kuya paka bantu wa mu Kinshasa. Hata mu ma province kama muko bale beko na ma capacité ya kudiriger CENI, parce que tuko mu Congo, Congo haina pays, iko pays laïque, ni kusema haina ya kanisa fulani, ni kusema mtu yote anaweza kupostuler kama abina paka kuya mu kanisa fulani. Inafai turudie mu kusema nchi yetu iko laïque, haina ya kusema vile mapays ingine sasa ni pays islamique, mpaka huku musulman ndio hukumu. Alors juu ya nini kuleta paka ile uwezo kwa makanisa? Donc kila mtu anaweza kupostuler, mais tunalomba peuple congolais ya kusema mambo ya CENI ni mambo ile inatuangalia shi wote, kama tuiorganiser mzuri, banafanya bintu vile tuliona CENI ilipita, ilikuwa na maélections mubaya, hatupende bile bifanyike tena. Tunapenda tukafike mwakati ile hata mtu asho franga, mais kama population inamupenda, inamwélire, anapita.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Tshilombo alikutana na balozi wa Grand Britannia anayewakilisha Umoja wa Ulaya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika majadili yao, nini waliweza kuzungumzia, tutaigundua katika ripoti hii. Umoja wa Ulaya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mawasiliano yapo sambamba, ndiyo inayolenga kukutana kwake Felix Tshisekedi Tshilombo na balozi wa Grand Britannia anayewakilisha Umoja wa Ulaya humo DRC, Emily Marchman. Na hiyo ni kukutana kwa mara ya kwanza. Kabla ya kumwona rais, serikali ya Kongo ilipokea kibarua kinachosema kuwa Umoja wa Ulaya utaendelea kusaidia DRC kifedha kwa kuunga mkono sekta ya kiutu na ile ya afya. Katika usemi wake, balozi amesema kuwa Umoja wa Ulaya unafanya juu chini kusaidia DRC kwa kuweka nukta kwenye masekta mojawapo na kuboresha maisha ya raia. Wao wanaendelea kusimika mashirika mbalimbali inayopatikana kwa muda wa Kinshasa na ingine mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wamehaga kuendelesha usaidizi wao hasa zaidi kiafya. Ni wao waliosaidia DRC kugombanisha virusi vya Ebola. Ni hapo tunavika kofia taarifa yetu ya habari. Shukrani iwarudilie mahali popote mlikuwa mkitufuata. Kwangu mimi sina budi hapo, ninawatakia kila la heri.